Mahakama ya Tanzania inashiriki katika maonesho ya 49 ya biashara ya kimataifa Sabasaba mwaka 2025 ni pamoja na wadau wake mbalimbali. Banda la Mahakama ya Tanzania limesheheni watoa huduma kutoka idara na vitengo mbalimbali pamoja na wadau wake ili kutoa elimu ya masuala mbalimbali ya sheria. Maonesho haya yanafanyika kwenye viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, barabara ya Kilwa, Temeke, jijini Dar es Salaam. Karibu.
Na leo hii tumetembelea banda la Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Ardhi. Division ya Ardhi ni moja kati ya division ambazo zinashiriki katika maonesho haya muhimu. Na kama mnavyofahamu, eneo la ardhi ni eneo ambalo limekuwa na migogoro kwa muda mwingi, na hivyo tumetembelea banda hili ili tuweze kupata majibu sahihi la masuala ya ardhi. Hivyo ungana nami pamoja na wenyeji wangu, niko na Mheshimiwa Potin Paul Masawe, yeye ni msaidizi wa sheria wa jaji mfawidhi wa Mahakama ya Ardhi. Vile vile niko na Bwana William Mogole, yeye ni afisa TEHAMA wa division ya ardhi. Pamoja nami pia nipo na Bi Monica Mrikaria, yeye ni msaidizi wa kumbukumbu wa division hii ya ardhi. Pamoja nao niko nami Mary Gwera ambaye nitakuendeshea kipindi hiki cha leo. Karibu sana. Naam, bila kupoteza wakati, Mheshimiwa Potin Masawe, pengine ungemweleza mtazamaji Mahakama ya Ardhi ni nini? Karibu mheshimiwa.
Mahakama Kuu Division ya Ardhi ni sehemu maalum au division katika Mahakama Kuu ya Tanzania.
Ndio.
Misingi ya uanzishwaji wa division hii ilianza katika sheria namba 4 ya mwaka 1999, ile sura ya 113 ambayo iliweka misingi ya ushughulikiaji wa masuala au migogoro ya ardhi kwa ufanisi zaidi. Na mnamo mwaka 2002 kupitia sheria namba 2, sheria ya ardhi namba 2 ya mwaka 2002 sura ya 216 na kupitia tangazo la serikali, yani Government Notice namba 131 ya mwaka 2002 ilianzishwa Mahakama Kuu Division ya Ardhi.
Ndio. Pengine kabla tujaenda mbali mheshimiwa, nini hasa malengo ya kuanzishwa kwa division hii maalum kabisa?
Malengo makubwa ya uanzishwaji wa division hii ni kupunguza mzigo wa mashauri ya ardhi yaliyokuwa yakienda katika mahakama kuu za kawaida na pia kuwezesha usikilizwaji na uamuzi wa mashauri ya ardhi kwa haraka na kwa ufanisi zaidi kupitia divisheni hii ya Mahakama Kuu ya Ardhi.
Ndio. Kwako Mheshimiwa Masawe, tumesikiliza hali ya mashauri na kama unavyofahamu na ndugu mwananchi kama unavyofahamu, sehemu ya ardhi imekuwa ni sehemu ya migogoro kwa kiasi kikubwa. Labda division hii nini hasa majukumu yake katika kuhakikisha kwamba mashauri hayo ya migogoro, I mean, migogoro hiyo ya ardhi inaisha au pengine inapungua? Kwako Mheshimiwa Masawe, karibu.
Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, malengo makuu ya kuanzishwa kwa divisheni hii ilikuwa ni kwanza kupunguza mlolongo au mrundikano wa mashauri katika mahakama kuu nyingine za kawaida, kwa sababu hii ni division maalum kwa masuala ya ardhi peke yake.
Ndio. Ndio.
Lakini pili ni kusikiliza mashauri haya kwa haraka, lakini si tu haraka, na kwa ufanisi zaidi.
Ndio. Zaidi.
Na kama tunavyojua, ukuaji wa uchumi kwa jamii na kwa taifa kwa ujumla kwa kiasi kikubwa unategemea ardhi. Ardhi ni kiungo kikubwa kati ya uzalishaji au ukuaji wa uchumi na wawekezaji. Hakuna uwekezaji, hakuna ukuaji wa uchumi bila ardhi. Na ili hayo yote yaweze kufanyika kwa ufanisi, lazima kuwe na chombo kinachoweza kushughulikia migogoro ya ardhi na kuyatolea maamuzi pindi inapojitokeza migogoro kama hiyo.
Ndio.
Kwa majukumu yetu sasa kama division ya ardhi chini ya jaji mfawidhi Mheshimiwa Jaji Eliezer B. Luvanda ni kama ifuatavyo. Kwanza ni kupokea migogoro ya ardhi au kesi za ardhi zile zinazokuja kwa mara ya kwanza, tunaita original jurisdiction. Kwa migogoro ya ardhi ambapo thamani ya ardhi inayogombaniwa Ni kuanzia shilingi milioni 301 na kuendelea bila ukomo. Jukumu la pili ni kusikiliza mashauri ya rufaa kutoka mabaraza ya nyumba na ardhi ya wilaya. Tunayapokea pale kwa wale wadau ambao hawakuridhika na maamuzi ya mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya na wanakuja kukata rufaa katika Mahakama Kuu Divisheni ya Ardhi, kuyasikiliza na kuyatolea maamuzi kwa wakati.
Sasa.
Lakini zaidi ni kusikiliza maombi kutoka mabaraza ya nyumba na ardhi ya wilaya kwa wale watu ambao wako nje ya muda wa rufaa, wa kukata rufaa kuja Mahakama Kuu Divisheni ya Ardhi. Wanaleta maombi yao, tunawasikiliza sababu zao, na mahakama itaamua kuwapa ruhusa ya kukata rufaa nje ya muda au kuwanyima kulingana na namna wanavyojenga kesi zao. Lakini pia ni kutoa mazuio mbalimbali, tunaita injunction order, kulingana na maombi ya wadau. Lakini pia Mahakama Kuu Divisheni ya Ardhi inasikiliza maombi kwa yale mashauri ya zamani yaliyoanzia katika mabaraza ya kata, yakakatiwa rufaa katika mabaraza ya nyumba na ardhi ya wilaya, yakaja Mahakama Kuu.
Ndio.
Kwa mujibu wa sheria, mtu ambaye hajaridhika na uamuzi wa Mahakama Kuu Divisheni ya Ardhi atatakiwa kukata rufaa kwenda mahakama ya rufaa, lakini atatakiwa kuleta maombi katika divisheni ya ardhi akiomba uthibitisho wa sababu za kisheria zitakazomruhusu kwenda kufungua rufaa yake katika mahakama ya rufani.
Ndio. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo hayo ni baadhi ya majukumu yetu kama division. Na kwa kesi au mashauri ya mali zisizohamishika tunapokea na kusikiliza mashauri ambapo kile kitu kinachogombaniwa thamani yake ni kuanzia milioni 201 na kuendelea bila ukomo.
Sahihi kabisa.
Hayo ni baadhi tu ya majukumu yetu.
Okay.
Hapo kumalizia wito wangu kwanza katika maonyesho haya ya Sabasaba ya mwaka huu, Mahakama Kuu Divisheni ya Ardhi bado ipo hapa Sabasaba, na kama kauli mbiu inavyosema kwamba maonyesho ya 2025 ni fahari ya Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo waje wenye changamoto mbalimbali za ardhi watasikilizwa, watatatuliwa changamoto zao, lakini zaidi ni watake wananchi katika maeneo mbalimbali wanapoishi wajaribu kufuata sheria za ardhi kama zilivyowekwa na mamlaka, wasikiuke sheria.
Ndio. Sahihi kabisa. Ndio.
Tupe ushirikiano sisi kama mahakama pale wanapotakiwa kutoa ushahidi, watoe ushahidi wa kweli, lakini pia waepuke kujichukulia sheria mikononi katika migogoro ya ardhi, kwa sababu inaweza ikapelekea mambo mengi ikiwemo jinai, na sisi ni chombo mahususi kwa ajili ya kutatua migogoro hiyo. Kwa hiyo inapotokea kwamba kuna migogoro ya ardhi, waepuke kujichukulia sheria mikononi na mara moja wafike katika vyombo vilivyowekwa kisheria, kwani ardhi itawasaidia katika ukuaji wa uchumi wao kama jamii kwa ujumla na kama taifa.
Sahihi kabisa. Niwashukuru sana Mheshimiwa Masawe pamoja na Bwana Mogore na dada yangu hapa dada Monica. Kama mlivyotangulia kusikia ndugu mwananchi, mahakama hii ni maalum kwa ajili ya kutatua migogoro ya ardhi. Hivyo nikukaribishe wewe ndugu mwananchi kutembelea banda letu na hususan banda hili la masuala ya ardhi. Endapo una malalamiko, maoni yoyote kuhusiana na division hii, tunakukaribisha. Bado tuko katika maonesho haya ya Sabasaba yanayoendelea kufanyika katika viwanja vya Mwalimu Nyerere. Hadi wakati mwingine, karibu na asante kwa kunisikiliza. Asante sana. Asante sana mheshimiwa. Ndugu mtazamaji, karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vya Mahakama ya Tanzania. Lengo kuu ya vipindi hivi ni kukujuza wewe mwananchi masuala mbalimbali yaliyopo katika muhimili huu. Na leo tumefanikiwa kutembelea Mahakama Kuu ya Tanzania kituo cha usuluhishi. Ungana nami pamoja na Mheshimiwa Agustina Mbando, yeye ni naibu msajili wa kituo hiki cha usuluhishi. Pamoja naye tuna Bwana Eric Mukiza, yeye ni msuluhishi binafsi na mdau mkubwa wa kituo hiki. Vile vile tunaye Bi Jacqueline Siana, yeye ni msaidizi wa kumbukumbu wa kituo hiki. Ndio mheshimiwa, karibuni sana katika kipindi hiki.
Asante sana.
Ndio.
Pengine kabla tujaenda mbali zaidi, tufahamishe, mwananchi anapenda kufahamu nini hasa kituo hiki kinashughulika na masuala gani hasa? Kituo cha usuluhishi ni nini? Karibu mheshimiwa.
Asante sana.
Ndio.
Mahakama Kuu Kituo cha Usuluhishi ni mahakama iliyoanzishwa mwaka 2015 kwa lengo la kusuluhisha migogoro inayotoka Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam na Mahakama Kuu Divisheni ya Ardhi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Pengine hasa nini lengo la kuanzishwa kwa kituo hiki mheshimiwa?
Lengo la kuanzishwa kwa kituo hichi ni kuhakikisha kwamba wadau wetu wanapata haki kwa wakati na kwa haraka, na pia kituo kimeanzishwa kwa ajili ya kutekeleza ile nguzo ya pili ya mpango mkakati, ambapo pia ni sehemu ya dira ya kituo chetu kwamba upatikanaji wa haki kwa wakati na kwa usawa.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Sahihi kabisa. Labda pengine kabla tujaenda mbali zaidi mheshimiwa, kwa mujibu wa uanzishwaji wa kituo hiki, nini hasa majukumu ya kituo kama kituo?
Kama nilivyokwisha eleza kwamba majukumu ya kituo tunasuluhisha mashauri yanayotoka mahakama, mashauri ya madai, hatusuluhishi ya jinai, ni mashauri ya madai yanayotoka Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam na Mahakama Kuu Divisheni ya Ardhi, na kwamba kituo hichi kilianzishwa 2015 kama pilot area ili tuone kama kinafanya vizuri kiweze kuanzishwa na maeneo mengine kama wakuu wetu wataona inafaa.
Ndio. Sahihi. Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Pengine kwa faida ya mtazamaji labda ungetueleza ni kwa namna gani ambavyo mnashughulikia mashauri ya ni mashauri yapi kwa mfano mnashughulika nayo na ni kwa jinsi gani usuluhishi unafanyika?
Tunashughulika na mashauri ya madai tu, na usuluhishi unavyofanyika sasa hivi kuna mfumo wa ECMS.
Ndio.
Mashauri yale jaji anavyoona kwamba limeshaiva kwa ajili ya kwenda kwenye usuluhishi, yani kabla alijaanza kusikilizwa, kila mtu akatoa ushahidi wake, analituma kwenye mfumo. Likifika kwenye kituo chetu, Mheshimiwa Jaji Mfawidhi analiona, analipanga kwa wasuluhishi.
Ndio. Ndio.
Na kituo kina wasuluhishi wanne, waheshimiwa majaji watatu na naibu msajili mmoja kwa ajili ya kusuluhishwa.
Ndio.
Na shauri linalofika kwenye kituo chetu kwa ajili ya usuluhishi, tunatarajia kwamba litamalizika na kutakuwa na matokeo matatu.
Okay.
Katika hayo matokeo matatu lazima liwepo tokeo moja.
Ndio.
La kwanza ni wadau kukubaliana kikamilifu kwamba wanakubaliana, tumemalizana, tunaandika deed of settlement au tuseme makubaliano, tunarudisha shauri, wanarudi kwenye mahakama husika kwa ajili ya kwenda kutengenezewa decree.
Sahihi.
Kitu kingine, tokeo lingine ni lile la kutokukubaliana. Kama hawatakukubaliana nalo tunalirudisha kwa ajili ya kwenda kuendelea sasa na usikilizwaji.
Ndio.
Au kuna kukubaliana kwa sehemu ambapo kile ambacho kipengele watakuwa hawajakubaliana wataenda kutoa ushahidi wao.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Ndio.
Labda pengine turudi kwa mdau mkubwa wa kituo hiki Bwana Mukiza, labda una nini cha kukizungumzia kituo hiki? Ni kwa jinsi gani mnafaidika na kituo hiki? Karibu.
Kwanza kabisa napenda kushukuru kituo hichi cha usuluhishi Mahakama Kuu kwamba nimefanya nao kazi sasa hivi takriban mwaka mmoja. Sisi kama wadau, mimi ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa ESS Creative and Legal Foundation. Ni taasisi inayofanya kazi ya usuluhishi nje ya mahakama. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana. Kwa kikubwa katika taasisi hii, kwanza wamefungua milango kwa kupokea wadau, kupokea michango ya wadau, tunatoa maoni yetu na wanayafanyia kazi kwa ajili ya kukuza usuluhishi kwa watu.
Ndio.
Pili, nimethibitisha kwa mwenyewe kwamba kituo hichi kinatekeleza kwa uhalisia kabisa ile kauli mbiu ya wiki ya sheria ya mwaka 2023 inayosema umuhimu wa utatuzi wa migogoro katika kukuza uchumi wa nchi. Kituo hichi kinafanya mambo hayo kwa matendo na nimekuwa nao karibu na nimeshuhudia hayo, na tunashirikiana pamoja na wanatupa support kubwa sisi kama wadau tuweze kushirikiana kuhakikisha kwamba utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala uweze kueleweka kwa umma.
Ndio.
Watu wanapofanya usuluhishi wakapatana, kuna faida nyingi. Kwanza inaokoa gharama na muda. Inarudisha mahusiano yaliyopotea. Mnavyosuluhishana mkamaliza lile shauri, mtaenda kufanya shughuli zingine za kujenga na kukuza uchumi endelevu wa nchi badala ya kuja mahakamani. Kwa hiyo mtakuwa na majukumu mengine. Kama ulikuwa unalea mtoto utaenda kulea, kama ulikuwa na nyumba ya kupangisha itapangishiwa. Hata mzunguko wa hela nao unakuwepo, kwa sababu mfano migogoro ya ardhi ina athari kubwa. Unapokuwa na mgogoro mahakamani, kuna stop order, huwezi kuendeleza lile eneo, lakini mnapokuwa mmemalizana utaendeleza lile eneo.
Ndio.
Kama ni kupangisha utapata hela, hela nayo itazunguka kwenye mzunguko wa hela unakuwepo. Lakini tangu kituo kuanzishwa kimekuwa na faida kubwa. Kwa mfano mwaka jana 2024 tulisikiliza mashauri 385.
Ndio. 385.
Sasa mashauri 385 yaliyofika kwenye kituo tukasikiliza mashauri 358. Kwa hiyo mashauri 106 yalifaulu.
Na mashauri 249 hayakufaulu, lakini haya mashauri 106 yaliyofaulu tumeokoa bilioni 105.5. Bilioni 105.5.
Sawa sawa.
Kwa hiyo pia mashauri haya 106 yaliyofaulu tumeokoa muda, tuliokoa gharama za wadahawa, walirudisha mahusiano yaliyopotea na mambo mengine. Na kwa upande wa mwaka huu kuanzia Januari mpaka Juni, tuseme kwa Januari mpaka Machi, tumeweza kusikiliza mashauri ambayo pia nayo yameleta faida.
Ndio.
Kwa kicho kipindi cha miezi mitatu tumeokoa bilioni 14. Na kwa Januari mpaka mwezi wa 6 tumeweza kupokea mashauri 155. Tumefaulisha mashauri 36. Haya mashauri ukiangalia ya mashauri 36 sio haba, sio haba, na tumeokoa hela ambazo nizo bilioni ninazokuambia hapo.
Hakika. Sio haba, hakika.
Kwa hiyo ni faida ni kubwa. Faida ni kubwa na watu wengi wanafurahia kweli kweli kituo chetu.
Labda japo kwa ufupi utueleze nini tofauti ya usikilizaji wa mashauri kwa njia ya kawaida na usikilizaji wa mashauri kwa njia ya usuluhishi, eh?
Ndio.
Ni tofauti yake ni nini hasa, eh?
Tofauti ipo kwa maana tukisikiliza kwa njia ya usuluhishi, sisi tunasema tunatumia informal system.
Ndio.
Wakati ukisikiliza kwa njia ya kawaida unatumia formal system.
Okay.
Informal system kwa maana gani? Kwanza mazingira ni rafiki. Hatutumii yani vifungu vya sheria wala ushahidi. Tunakaa kwenye round table kama mazingira ya kirafiki zaidi. Hata wakati tunafanya kazi yetu unashangaa mtu anaweza akapata soft drinks, chai, maji.
Hakika.
Mazingira ni marafiki, ni ya urafiki, ambapo tunasema kwamba pia tunatunza usiri.
Ndio.
Hatutoi, haturekodi, haturuhusu recording ya simu ya kufanyaje. Yani watu tunakaa mazingira ambayo ni rafiki. Kwetu sisi kuna faida.
Sahihi.
Tunasema wote mkikubaliana wote ni washindi. Hakuna aliyeshindwa wala aliyeshinda. Lakini mkienda kwenye system ya kawaida lazima kuwe na mshindi na aliyeshindwa.
Sahihi. Ndio.
Alafu kwenye system ya kawaida ukipata ukishinda unashinda vyote, ukishindwa unashindwa vyote. Lakini sisi kwetu hilo halipo, wote ni washindi, mkikubaliana wote ni washindi na mnafurahi na inakuwa ni kitu kimoja, ni tofauti na huku kwingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtaona hiyo tofauti iliyopo.
Hakika. Pengine tumsikie naye Bi Jacqueline anasemaje kuhusu kwa nini tunatumia round table katika mahakama hii, eh? Kwa nini table ya mduara inaashiria nini na nini hasa maana yake? Karibu.
Mara nyingi tunatumia kwenye usuluhishi table hii ya round kwa sababu upatanishi ni urafiki. Unapokuja tunatoa ile informant ya kwamba watu washazoea mambo ya mahakamani, tunakaa kwa pamoja kwa marafiki tukiwa na msuluhishi wetu, kama akiwa ni msuluhishi binafsi au ni jaji, tunakaa naye pamoja na wateja wale wanakuja kupatanishwa, watapata chai, pipi, maji, huduma zote zinapatikana muda wowote utakapokuja kwenye usuluhishi.
Kwa kuhitimisha, unawaambia nini wananchi hasa hususan kuhusiana na swala la usuluhishi?
Asante sana mtangazaji. Jamani, naombea wananchi waje, tunakaribisha kwenye kituo chetu Mahakama Kuu, kituo cha usuluhishi. Tunawakaribisha sana sana sana, na wanaposikia kwamba wanaitwa kwenye usuluhishi au upatanishi wakimbie, kwa sababu ni baraka, ni baraka kubwa sana. Hata mahakama zingine zote nazo zinafanya usuluhishi kwenye masuala ya kesi za madai. Wanavyoitwa wasiende na misimamo yao, waende wakasikiliza wanachoitiwa. Mazingira ni rafiki, wakubali kupatanishwa. Maanake tunasema kwamba yani, mediation is a heal. Unapata unafuu, unapata faraja, kwa sababu hata vitabu vya Mungu ukiangalia, hata Biblia ukiangalia, hata misahafu inahimiza upatano. Patana na ndugu yako, heri wapatanishi, maana wao wataitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo hilo swala la kupatana unavyoitwa, jamani, tunawapenda, waende wakapatanishwe, na kwamba sio kwamba ni sisi tu, ni sheria ya madai inataka kwamba kuwepo na upatanishi na usuluhishi, lakini wakiitwa wakimbie. Na tunawakaribisha sana kwenye kituo chetu chenye wataalamu wabobezi, muda wowote wana maswali wanakaribishwa. Na pia tunawakaribisha Mahakama Kuu Divisheni ya Ardhi siku za Jumanne na siku za mwanzo wa mwezi na mwisho wa mwezi, Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam.
Ndio.
Tunatoa elimu kwa umma bure, tunatoa bure, waje tuwaelimishe, wana maswali yoyote. Kituoni kwetu pia tunawakaribisha, ofisi zetu ziko wazi, kuna mazingira rafiki, tuna customer care ya hali ya juu, wakija pale tutawapokea, tunawakaribisha sana. Na wateja wetu wenye mashauri tunaomba wanakaribishwa kwenye kituo chetu. Wao wengi wanafurahia na wengi wanajua. Mawakili wa kujitegemea pia tunawakaribisha, na elimu iendelee kutolewa. Pia tunawasisitiza mawakili waendelee kuwahimiza wateja wao juu ya umuhimu wa kituo chetu, na tunawakaribisha sana sana kwenye kituo chetu chenye mazingira rafiki na ya upendo wa hali ya juu.
Sahihi kabisa.
Ndugu mtazamaji, kama ambavyo umesikia na kushuhudia, kituo hiki kina faida nyingi. Moja ya faida zake ni pamoja na kuokoa muda na gharama pia. Hivyo ni kukaribisha kutembelea banda hili ili kujifunza mengi zaidi yanayofanyika katika kituo hiki. Vile vile banda hili linapatikana katika banda kubwa la Mahakama ya Tanzania ambalo pia linashiriki katika maonesho ya 49 ya biashara ya kimataifa Sabasaba, lengo likiwa ni kuelimisha wewe mwananchi ili ufahamu taratibu mbalimbali za mahakama na sheria kwa ujumla. Hadi wakati mwingine, nikutakie wakati mwema. Asante.
Asante kwa kutufuatilia. Kwa maoni au maswali, wasiliana nasi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Mimi ni Godfrey Kusolwa, maonesho ya 49 ya biashara ya kimataifa, fahari ya Tanzania.